Najua unawafollow mastaa wengi sana, lakini sidhani kama umewahi kugundua siri hii hapa kama kuna mastaa ambao ni ndugu na ni ndugu wa damu moja kabisa. Basi leo nakuletea top 10 ya mastaa hao hapa hapa kwenye channel yako pendwa. Na mimi ni Foevah Dee, tafadhali subscribe. Ndugu wa kwanza ambao tunaanza nao ni hapa, tunaye mama yetu Khadija Omar Kopa, lakini pia akiwa na Zuchu. Sasa hawa uhusiano wao ni kwamba ni mama na binti yake, na wote hawa kazi yao ni moja, wote ni waimbaji. Na pea ya pili ni hii hapa tunayo kati ya dada yetu hapa Esmaplatnumz na Diamondplatnumz. Uhusiano wao hawa ni kaka na dada, na Diamond ni mwimbaji na kazi ya dada yake Esma ni mjasiriamali ama mfanyabiashara. Baada ya hapo tunahamia kwenye pea yetu ya tatu, ambapo hapa tunamuona mama yetu Siwa Kikala ama dada yetu Siwa Kikala akiwa na binti yake Najma Siwa, ambapo binti yake ni Video Vixen, lakini pia mama yake Siwa ni mwigizaji maarufu sana. Huyu ni Siwa Makabila huyu. Na pea nyingine tunayo hapa ya Idris Sultan ambaye yeye kazi yake ni mwigizaji, lakini ndugu yake akiwa ni Lulu Diva. Hawa ni binamu, na Lulu Diva ni mwigizaji lakini pia ni mwimbaji. Natumaini hapo umefahamu. Na pia hapa tunaye kapo au pea nyingine hii hapa ya mtu na dada yake, ambapo Nandy ndiye mdogo na Celine ni dada yake mkubwa. Na Nandy ni mwanamuziki, lakini pia huyu dada yake Celine ni mwanamitindo na ndiye ambaye anamvalisha Nandy. Kwa hiyo hao ni mtu na dada yake. Na pea nyingine ni hii hapa ya mtu na mama yake, ambapo Hidaya Njaidi ni mama na mtoto ni Othman Njaidi. Na hawa wote bwana wameweza kufahamika kwa kazi moja tu, wote wakiwa ni waigizaji, yani mama na mtoto. Na pea nyingine hii hapa ni kati ya Alikiba ambaye ndio kaka, lakini pia tunaye Abdu Kiba ambaye ndio mdogo. Na hawa wote wamebahatika kufanya kazi moja ambayo kazi yao ni uimbaji. Kwa hivyo kama ulikuwa hujui, hawa ni ndugu wa damu moja kabisa. Na sasa hivi tunaenda kwenye pea nyingine, ambapo hii ni pea kati ya Diamondplatnumz na Queen Darleen. Huyu hapa Diamondplatnumz na Queen Darleen wameweza kushare baba. Kwa hiyo hawa ni ndugu tena kwa namna nyingine, na kazi yao ikiwa ni moja, wote wakiwa ni waimbaji. Na pea nyingine ambayo tunaenda nayo hapa ni kati ya mama na mtoto, na binti akiwa ni Paula na mama akiwa ni Kajala. Binti akiwa ni mjasiriamali na mama kazi yake kubwa ni kuwa ni mwigizaji. Kwa hivyo hawa unawafahamu, lakini ndo hivyo bwana, hawa ni ndugu na ni ndugu wa damu moja. Na tukimalizia na hii pea hapa ambayo ni familia hii na kazi yao wote wakiwa ni waigizaji. Hapa tunakutana na Zumo au Anko Zumo, lakini sasa tunakutana binti yake Mai Zumo akiwa sambamba na mke wake Habiba Zumo. Kwa hiyo hawa wote ni waigizaji na ni ndugu, yani damu ni moja. Natumaini umeweza kufahamu uhusiano uliokuwepo kati ya hawa mastaa, na pia uniambie hapa kwenye comment yupi ambaye amekushangaza.